Wananchi wa Songambele kata Mererani wilayani Simanjiro mkoani Arusha wameondokana na adha ya mafuriko baada ya mto Nduruma ambao ulipoteza mwelekeo kurejeshwa katika njia yake. Wakizungumza, wananchi wa Songambele wameeleza kuwa hapo awali walikumbwa na adha ya mafuriko ambayo ilipelekea kupoteza mali na maisha ya baadhi ya wakazi wa maeneo hayo.
Changamoto tulikuwa tunazipata hapa kipindi cha mafuriko, maji yanajaa mpaka yanaingia ndani kila mahali, mpaka tunahama. Lakini sasa hivi tunashukuru mtaro aliotuchimbia utatusaidia. Ndio ilikuwa kero yetu sana. Ndio kitu tulikuwa tunaomba tu ni hichi kututolea huo mtaro wa kupitisha maji ya kuja ya mvua yasituletee tena changamoto ya kuingia kutusambazia huku ndani.
Kipindi cha mafuriko maji yalikuja mafuriko. Tulihama mpaka nyumba. Tumeishi zaidi, yani maji yamepita zaidi ya miezi 3 ambayo yanapita manyumbani. Kwa hiyo ndo changamoto kubwa ndo hiyo. Tunaishukuru sana hii bodi pamoja na serikali yetu kwa sababu ya kutuwezesha kwenye huu mtaro walio utengeneza huu kutoka mto Pangani mpaka hapa kwetu.
Nao viongozi wa serikali za mitaa katika maeneo hayo wamepongeza jitihada za viongozi wa bonde la Pangani ambao ni wasimamizi wa rasilimali maji kanda ya kaskazini kwa kusimamia shughuli zote za udabuaji.
Tutoe shukrani za dhati kabisa kwa uongozi kuanzia bodi ya maji ya mto Pangani, jumuiya ya watumia maji kimaanisha uongozi wao imekuwa ikitoa ushirikiano kwa upande wa serikali ya kata, na tumefurahia kwa mtaro huo ambao umepita. Hadha ya mafuriko ilikuwa ni kubwa sana kwa wananchi wetu. Ukiangalia kata ya Mererani, vitongoji vya Msikitini, kitongoji cha Mererani, kitongoji cha Kangaroo, kitongoji cha Songambele na kitongoji cha Getini, vitongoji vyote hivyo vilikuwa vinaathirika na maji. Lakini upande wa ya mtu kija kitongoji cha Kisimani, kitongoji cha Cairo na vitongoji vya Tupendane. Tunatoa shukrani za dhati kabisa kubwa kwenu kabisa watu wote wa jumuiya watumia maji, lakini na mkurugenzi wa bonde kwa kuweza kutenga bajeti, na leo mtaro huu umepita pale. Kama mwenyekiti alivyotangulia kusema, imeokoa zaidi ya kaya 2500, shamba karibia ekari 500 zimeokoka pale. Leo wananchi wana uhakika wa kulima, lakini hata wale waliokuwa wanakaa pale wana uhakika wa kuendelea kuishi katika maeneo yao. Ilikuwa ikishafika kipindi ya msimu watu hawana amani tena kukaa kwenye yale maeneo. Lakini leo tumeona tena ni kama kuzaliwa kupya kwa watu wenye makazi ya maeneo yale. Kwa hiyo tunaomba muendelee kufanya kazi hizi kwa kujitolea, maana mnapofanya hivi maana yake mnaokoa wananchi wetu, lakini hata sehemu nyingine maana yake ni kazi ambayo mtakuwa mmebarikiwa na Mwenyezi Mungu.
Eneo kubwa ambalo tumepitisha kwa sasa ni maeneo ambayo tumewaomba watu, sio eneo lile la asili. Tutaenda kuwaonyesha, kwa sababu wenzetu wa TANROADS walivyokata barabara wao wajaribu kuangalia nusu kwa nusu, wakakatia hapo lile daraja kubwa. Kwa hiyo tukaona hamna namna nyingine, vinginevyo tungewaita watu wa TANROADS waje watukatie daraja upya huku chini ili ndio bonde lifate njia yake. Kwa hiyo niwapongeze viongozi wangu wote wa mamlaka wakiongozwa na madiwani kwa kuleta ushawishi mkubwa kwa hao wakulima. Jamani, mnajua mkulima kumnyang'anya eneo. Wengine walikuja mpaka kwenu ofisini, mkurugenzi, walikujia ukawarudisha, tukakaa nao, lakini mwisho wa siku tunashukuru Mungu kazi imefanyika vizuri.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa bonde la mto Pangani Segule Segule amewataka viongozi na wananchi waendelee kutoa ushirikiano na wataalamu wa taasisi hiyo hadi pindi utakapokamilika mradi huo.
Tuwashukuru viongozi wetu wakuu. Mheshimiwa Waziri alilichukua hili kama lake, na kwenye hili waziri alinipa nafasi ya kuongea naye moja kwa moja. Kwa hiyo tunawasiliana na yeye anatoa baraka zake ili liendelee. Lakini kama tunavyofahamu wote kwamba ili fedha ya serikali hii yote itoke, mamlaka ya mwisho ni ya Mheshimiwa Rais. Sasa mimi nadhani mimi sina mengi kwenye hili, lakini niwashukuru sana kwa, lakini kwenye kila haki tunasema tuna wajibu. Tumepewa haki sasa ya maji yetu kutiririka upande wa chini, lakini sasa tuna wajibu wa kulinda hilo eneo. Sawa? Ili korongo lile, ile mtaro ule tunaoita, tumefanya kama alivyoeleza mwenyekiti wa halmashauri kwamba kuna mahala tumelazimika kupitisha mto mahala si paki. Lakini kwa sababu ya mazingira yaliyojitokeza tunasema hatuwezi kuvunja barabara.
Basi wacha tupitishe mto kwenye daraja ambalo tayari liko tayari. Lakini kule kuelekea tunapita kwenye maeneo ya watu. Sasa kama ilivyo sheria yetu sisi inatuelekeza kwenye mita 60. Lakini hili ni jambo maalum tu. Tunasema tumelizingatia mwenyekiti. Tunazingatia, lakini ni vizuri wale wanaoishi haya maeneo wafanye maisha rafiki na matumizi rafiki ya kando kando ya mito. Kwa sababu hapo matumizi kando kando ya mito yanakubalika, lakini hayo matumizi rafiki. Lakini baada ya hapa tutakuja pia kwenye kampeni zetu zile kwenye yale matuta tunategemea kupanda majani na miti rafiki na maji. Kwa hiyo bado tuna nafasi ya kushirikiana. Tunadhani tutakuwa na nafasi nzuri ya kushirikiana tena baadaye. Kwa hiyo tuliweke hili pia kwenye mipango yetu, kwenye zile kamati zenu. Kwa mfano hata nyinyi kwenye mamlaka mji mdogo, hii swala la upandaji wa miti sasa hivi ni kampeni ya kitaifa. Mheshimiwa Rais amelizungumza mara nyingi.
Mimi ni Glory Jerome, Moshi FM Online.